Okay, it's MAKAKI TV, the home and update, na leo ni siku nyingine tukuja na fursa nyingine ambayo inakuja la FIC. So kabla hujafika mbali sana, saidia kuweza kusubscribe kwenye channel kwa mtu kwanza kabisa kupata kila makala ambayo nitakuupload kwenye channel. Gusa maneno chini imeandikwa subscribe, subscribe. Pia saidia kuweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa watu wa kwanza pia kuweza kushare kupata hizi fursa ambazo nakuwa naziupload kwenye channel. All in all ni jinsi ya kuweza kutengeneza pesa mtandaoni, jinsi ya kuweza kuunda pesa kwa kutumia simu yako ukiwa sehemu yoyote ile. Okay. Sasa nimepata watu wengi wakinipatia review, wakiniomba niweze kuelezea hii fursa ambayo nifuatilie hii fursa ambayo inaitwa FIC. Ina uko vipi na namna gani watu wanaweza kutengeneza pesa kupitia FIC. Okay. FIC ni moja ya fursa ambayo ina work vizuri sana kwa wakati huu Tanzania na nchi mbalimbali. Watu wanatengeneza pesa kwenye hii fursa na maisha yanaendelea. Kwa watu wanatengeneza mpaka milioni 20, milioni 30 mpaka milioni 90. Okay. So ni kitu simple sana, yani kwa mtaji wako shilingi 10,000, shilingi 30,000, shilingi 50,000, almost mpaka mwaka unaisha au mwaka unaweza kutengeneza zaidi ya milioni 270. Okay. Kwa mtaji wa shilingi 30,000, milioni 47 kwa mtaji wa shilingi 10,000. Okay, yani ni simple sana kutengeneza milioni 400, 451 kwa mtaji wa shilingi 50,000. Kwa unaweza kutajirika kupitia hii fursa pia kwa huu mwaka. Ni moja ya fursa ambayo ina work poa sana, poa sana. Ni sitamani uweze kuikosa hii fursa. Okay. Sasa moja kwa moja wacha tujifunze hii fursa ina uko vipi, ilianza wapi na historia yake kiufupi. Okay. FIC hii ni kampuni ya jukwaa la uwekezaji wa uhakika kupitia michezo linalokupa nafasi ya kuwekeza pesa kisha unapewa mechi ya uhakika kila siku. Unawekeza na kupata faida. Hili jukwaa linakupa faida ya 2.5% mpaka 3.5%. Kwa almost ni 2.5% zaidi ya 2.5% kila siku. Lakini kwa wiki unakuwa unapewa 3.5% kwa mara moja. 3.5% kwa siku moja ya wiki. Lakini siku zingine ambazo zinabakia unakuwa unapewa 2.5% ya mtaji ambao umeuwekeza au ambao upo nao kwenye akaunti yako. Yaani mfano pengine mtaji wako ni 100,000, maana kila siku unakuwa unapokea shilingi 2,500, zaidi ya 2,500. Nadhani tumeelewana. Kwa mfano kama umeanza na mtaji 100,000, maana yake okay, kuna bonus ambayo unakuwa unazipata kwa kwanza mtaji 100,000, maana yake unapata 10% bonus, 10% maana yake shilingi 10,000. Ambapo kwa mtaji wako ambao utaanza kuanza nayo kwenye kampuni itakuwa ni 110,000. Ambapo kwa siku ya kwanza utatengeneza zaidi ya 3,000, 2,500 kwa siku ya kwanza, zaidi ya 2,500. Utapiga 25% ya 110,000, utajumlisha pale kwa utakuja kama laki moja na okay, 112,500 zaidi ya hicho kiasi kwa siku ya kwanza. Siku ya pili kama hujatoa pesa utaendelea pale pale, utachukua 2.5% ya 112,500, utaendelea kwa process inaendelea hivyo. Nadhani tumeelewana pia hapo. Okay. FIC ni jukwaa la uwekezaji katika michezo kwa kupinga matokeo ya mechi za kimataifa kwa kutabiri matokeo ya mechi ambayo yataenda kinyume. Jukwaa hili lilianzishwa nchini Marekani mnamo Agosti 2014 na soko lake la sasa linashughulikia Amerika Kusini, Asia, Mashariki ya Kati, Afrika na sehemu za Ulaya. Madhumuni ya FIC ni kuanzisha jukwaa la uwekezaji wa soko, kuwapa wateja zana za uwekezaji na usimamizi wa fedha, kutafuta vyanzo thabiti vya mapato na kuokoa pesa za wakati mwingi. Okay. Ambapo mnamo Desemba 8, 2018 jukwaa la FIC liliingia katika eneo la Afrika na kuwa sehemu na kwa sasa lina wanachama zaidi ya milioni 5. So mpaka yani FIC imeanzishwa kwa Afrika, imeanzishwa 2018, almost zaidi ya miaka zaidi ya saba, zaidi ya miaka 7 yani. So ni moja ya kampuni ambayo lipo stable sana, lipo stable. Okay. So kitu ambacho kinafanyika kwenye FIC ni wanakupatia team au mechi husika kila siku, plan ambayo mechi inakuwa imepitia kiundani zaidi, ambayo wanakupatia hiyo mechi, then wewe unaweka mtaji wako na matokeo ambayo ameshakupatia pale, unaweka mtaji wako, then baada ya hapo unapata faida kutokana na hiyo mechi. Na wanachofanya nini? Wanachagua matokeo ambayo hayatotokea kwenye mechi, opposite result, yani impossible result to occur, matokeo ambayo hayatotokea kwenye hiyo mechi. Mfano pengine anacheza Madrid na Getafe, anapatia pengine Madrid afungwe magoli 3-1, au pengine yani pengine anacheza Simba pengine na pengine na Pamba au pengine na Singida. Unaona, unapatia pengine Simba afungwe magoli 5-2. Kwa ni kitu ambacho kinakuwa ngumu sana kuweza kutokea. Kwa wanachokuja wanafanya hicho kitu impossible result to occur at the match au at the pitch. Kwa ni kitu ambacho kinafanyika. So kitu cha kwanza kabisa maana yake inakupatia 100%. Hii platform, hii kampuni inakupatia 100% ya faida, 100% ya uwekezaji wa mtaji wako ambao umeweka kwenye kampuni. Kivipi? Kwa sababu inakupatia 95% ya mechi ambazo unakuwa unazipata kuweza kushinda. 95% ya mechi ambazo unapata kuweza kushinda. Na pia hata kama mechi imeenda long, anasema uwekezaji wa uhakika kwa 100%, sababu una uhakika wa mechi zaidi ya 95 kushinda, na 5% pekee ni kupoteza. 5% pekee ni kupoteza. Na hata kama mechi ikienda vibaya, yani ikalose, unarudishiwa pesa yako kwenye akaunti yako na unaendelea na investment kama kawaida. Kwa moja kwa moja, hata kama mechi imeenda kinyume, Kampuni na guarantee inakupatia offer, inakurudishia kwa sababu lenyewe ndio limekupatia hiyo mechi. Kwa hiyo lenyewe pia linakurudishia mtaji wako, unaendelea na investment siku inayofuata, tofauti na makampuni mengine. Okay, kwa ukiachana hapo pia sasa tuone jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza pesa kwenye hii platform hapa kutokana na mtaji ambao upo nao. Nadhani tumetofautiana kwa hiyo mtaji. Kuna mtu mwingine mtaji wake ni shilingi 10,000, mwingine 20,000, 30,000, 50,000, 100,000, 500,000, milioni 1 na kuendelea mpaka milioni 5 na kuendelea. Sasa tuangalie jinsi ambavyo unaweza kutengeneza faida mpaka milioni 47 kwa shilingi 10,000 tu kwa mwaka mzima. Unaona milioni 200 kwa shilingi 30,000 kwa mwaka mzima. Milioni tuanze hapa. Okay, mfano ukaanza mtaji wa shilingi 10,000, ukaanza mtaji wa shilingi 10,000, unapewa bonus ya shilingi 1,000. Maana yake kwa siku hiyo ambayo unaweza kuanza investment yako unakuwa na capital mtaji wa shilingi 11,000, ambapo kwa mwezi utapata shilingi 21,000, zaidi ya shilingi 21,000, kwa sababu plan ya hii FIC inakupatia guarantee ndani ya siku 25 unakuwa ushapata mara mbili ya ule mtaji wako, yaani mara mbili ya mtaji wako ambao umewekeza kwa ndani ya siku 25. Almost sasa kwa mwezi mmoja utapata zaidi ya 21,000, na kwa miezi mitatu utakuwa na shilingi zaidi ya 92,000. Kama hii plan ni kama hutotoa pesa kwa mwezi mmoja, kwa miezi mitatu, kwa miezi sita mpaka kwa mwaka mmoja, ndio faida ambayo utaipata. Yaani kila siku utoi pesa, una invest, una invest, una invest kwa mwezi, kwa miezi mitatu, miezi sita na kuendelea. Kutokana na plan yako ambayo umeweka wewe, plan yako pengine ya mwaka mmoja, miezi mitatu, miezi sita na kuendelea. Okay. Kwa mwezi mitatu utapokea 92,800 zaidi ya hiyo kiasi, lakini pia kwa miezi sita utapokea 861,000 na kiasi hicho hapo. Pia kwa mwaka utakuwa na shilingi utakuwa na milioni 47, milioni 47 laki moja na sitini na tisa na hicho kiasi, zaidi ya hicho kiasi. Okay. Ukianza mtaji wa shilingi 30 utapewa bonus shilingi 3,000. Maana yake hiyo siku utaanza biashara yako kwa mtaji wa shilingi 33. Kwa mwezi utakuwa na shilingi 69 zaidi ya 69, lakini baada ya miezi mitatu utakuwa na shilingi 300,000 na shilingi zaidi ya 304,000, zaidi ya 304,000. Na kwa miezi sita utakuwa zaidi ya milioni mbili, milioni mbili na laki nane na elfu kumi kwa miezi sita. Na kwa mwaka mzima utakuwa zaidi ya milioni 270 na okay, milioni 270 laki nane na arobaini na saba mia nne themanini na tano. Okay. Na ikitokea ukaanza na mtaji wa shilingi 50,000 utapewa bonus shilingi 5,000. Kwa hiyo siku utaanza na mtaji wako shilingi, utakuwa na mtaji shilingi 55,000. Kwa mwezi, baada ya mwezi mmoja utakuwa na 115,000 zaidi ya hicho kiasi. Pia kwa miezi mitatu utakuwa na zaidi ya 500,000 na shilingi 7,500. Pia kwa miezi sita utakuwa na zaidi ya milioni nne laki saba na thelathini na tano mia nne sitini na tatu. Kwa mwaka utakuwa na zaidi ya milioni mia nne hamsini na moja mia laki nne elfu kumi na mbili mia nne sabini na sita kwa mwaka mzima kwa mtaji wa shilingi 50,000. Kwa tunaona hapa ni huu ni mwaka kama mwaka Oktoba ndio mwaka. Kama una malengo ya kuweza kujenga, malengo ya kuweza kufanya vitu vikubwa, basi ndio mwaka. Kwa shilingi 50,000 unaweza kutengeneza mpaka milioni 451 zaidi ya hicho kiasi. Pia ukianza mtaji wa 100,000 utapewa bonus shilingi 10,000, na maana hiyo siku utaanza na capital 110,000. Na kwa mwezi utakuwa na uwezo, utakuwa na faida zaidi ya 230,000. Kwa miezi mitatu utakuwa na jumla ya milioni moja na shilingi 15,000, na kwa miezi sita utakuwa na milioni tisa laki tatu na sitini na nane mia nane tisini na moja kwa miezi sita. Pia kwa mwaka utakuwa na zaidi ya milioni mia tisa, milioni mia tisa laki nane na ishirini na nne mia tisa hamsini na moja. Okay, ukianza na mtaji wa 500,000 utapewa bonus shilingi 50,000 kwa mwezi. Maana utaanza na capital yako itakuwa 500,000 na shilingi 50,000, 550,000. Kwa mwezi utakuwa utakuja kupokea utakuwa na jumla zaidi ya milioni moja laki moja na hamsini na tatu mia sita ishirini na mbili. Kwa miezi mitatu utakuwa na milioni 5 na shilingi 75,821, na pia kwa miezi sita utakuwa na shilingi milioni 46,844,485. Okay, na kwa miezi sita, nadhani nimerudia mara mbili. Okay, kwa miezi sita imekuwa hicho kiasi, zaidi ya hicho kiasi. Lakini pia kwa mwaka utakuwa na zaidi ya bilioni nne, bilioni nne, milioni mia tano kumi na nne laki moja ishirini na nne mia saba hamsini na saba. Okay, ikitokea sasa ukaanza na mtaji wa milioni 5. Okay, milioni 5 unapewa bonus ya shilingi 500,000. Okay, capital yako kwa hiyo siku utaanza na milioni 5 500,000. Okay, na kwa mwezi utakuwa utatengeneza milioni 11 laki tano na elfu, laki tano elfu thelathini na sita mia mbili na ishirini na mbili zaidi ya hicho kiasi. Lakini pia kwa miezi mitatu utakuwa na milioni hamsini laki saba hamsini na nane mia mbili, mia saba kumi na mbili. Na kwa miezi sita utakuwa na bilioni nne, milioni nne, milioni mia sita themanini na tano zaidi ya hicho kiasi. Lakini pia kwa mwaka kama utaenda plani ya mwaka utakuwa na zaidi ya bilioni 45, ya, bilioni 45 milioni mia moja arobaini na saba laki mbili arobaini na saba mia tisa sitini na nane. Kwa hiyo huu ni mwaka wa kufanya maajabu sana kutokana na package ambayo utachagua. Kwa hiyo namna ya kuweza kutengeneza pesa kwenye hii platform inaitwa FIC. FIC. Nadhani tumeelewana hapo. Yeah. So karibu sana, na hii platform pia imesajiliwa na mamlaka za serikali TRA imesajiliwa pia, Umbrella pia imesajiliwa na pia na makampuni sehemu mbalimbali nchini. Mfano kama Dar es Salaam pia kwa wakati huu na branch kama sehemu inaitwa Sinza na sehemu inaitwa Mbagala pia. Dodoma kuna branch, Arusha kuna branch, Zanzibar kuna branch na sehemu mbalimbali nchini. Na branch inazidi kuongezeka siku baada ya siku kwa sababu wanachama wanazidi kuongezeka siku baada ya siku. Kwa kiasi fulani nadhani tumeelewana baadhi ya points kwenye hii fursa, unatengeneza vipi pesa na mambo mengine yanaendelea vipi.
So nisaidie kuweza kusubscribe hapo, lakini pia nitatengeneza video jinsi ya kuweza kujisajili. Okay, lakini jinsi ya kuweza kujisajili hakikisha unagusa kuna link jinsi ya chini ya description hapa, au check WhatsApp kwa maelekezo zaidi. Check WhatsApp inaweza kupatia maelekezo mengine zaidi jinsi ya kuweza kutengeneza pesa kwenye fursa. Nadhani tumeelewana pia hapo. Okay. All the best, nadhani tutazidi kupeana updates siku baada ya siku.